Sisi Watanzania tunategemea wabunge wetu tisa katika Bunge la Afrika Mashariki ni kuweka maslahi ya taifa letu mbele, kuangalia foreign policy ya nchi yetu na kuhakikisha tunatumia platform ya Bunge la Afrika Mashariki kuadvance zile interests za Tanzania katika umoja wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo matumaini ya Watanzania na matarajio ya Tanzania ni kuona wabunge hawa tisa ambao tumewachagua na kuwaamini wanatumia hii platform ya Bunge la Afrika Mashariki kuwasilisha interests za Watanzania.
Mfano pengine wewe kitu gani ambacho unafikiri ungependa ukione kinawakilishwa na wabunge wao?
Aha. Kwa mfano sasa hivi Tanzania kupitia uongozi mzuri wa Rais wetu Mheshimiwa Magufuli na Watanzania wote tuna dira ya kuwa na uchumi wa viwanda. Tuna dira ya kuwa na uchumi wa kati ifikapo 2025. Jumuiya ya Afrika Mashariki ukiangalia wingi wa watu population, kama sikosei iko kwenye milioni 130 or thereabout. Kwa hiyo kwa upande wa mtizamo wa kiuchumi hiyo ni fursa ya soko. Kwa hiyo kwa vile dira yetu ni kuwa na uchumi wa viwanda, basi hawa wabunge ambao tumewaamini na kuwatuma katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunawataka wahakikishe wanatumia hiyo platform ya kutafuta namna ambayo, maana kuna protocol nne katika East African Community. Kuna Custom Union Protocol, kuna Common Market Protocol, kuna Monetary Union, alafu baadaye Federation Protocol. Lakini mambo ya federation ni ya mbele zaidi. Kwa hiyo tukitumia platform ya Bunge la Afrika Mashariki kuhakikisha mambo ya Customs Union, mambo ya Common Market yanakuwa resolved katika namna ambayo Tanzania ita benefit, basi itakuwa ime.